Nipe tano kwanza. Malengo ya klabu yako ya Yanga kwa msimu huu na malengo gani?
Klabu ya Yanga kusema ukweli, malengo yetu sisi ni klabu bingwa. Lakini kwa sababu sasa hivi wanasema unaanzia chini ndio unapanda juu, kwa sasa tunaitafuta kwanza robo finali.
Kwa malengo ya sasa hivi ni robo finali.
Malengo ya sasa hivi ni robo finali ya.
Malengo yako binafsi?
Malengo yangu binafsi mimi ni kuiona timu yangu inasonga mbele na sio inashuka chini na kuwakela watu wanaokeleka juu ya Yanga. Hiyo ndio furaha yangu.
Bana, nipe tano.
Asante. Chukua tano. Hizi tano huaga tunawapa na wale, naona chukua ya kwako.
Nipe tano bana. Bana, malengo yako kwa upande wa klabu ya Yanga ambayo unahisi unaishabikia yapi kwa upande wa mwaka huu?
Mi malengo yangu kwanza, sababu sisi ni watu wa kuomba Mwenyezi Mungu. Cha kwanza tunaomba Mwenyezi Mungu wachezaji wawe na afya, viongozi wawe na afya na mashabiki wawe na afya ili tuweze kutimiza malengo yetu. Lengo la kwanza. Lengo la pili, tunaomba wachezaji wazidi kuwa na ari na nguvu na kasi. Tunarudi kwa Jakaya Kikwete. Ari mpya, kasi mpya, nguvu mpya. Kocha mpya. Wasisahau hiyo kitu.
Malengo yako binafsi?
Malengo yangu binafsi ni kuendelea kufanya ibada na kuendelea kuipenda Yanga na kutafuta hela, na Mwenyezi Mungu atujalie. Mimi hata na wewe mwandishi usijisahau, uwe na hela nyingi.
Bana, asante sana.
Asante.
Nipe tano.
Kula tano lako.
Nipe tano kwanza. Malengo ya kwanza, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Idrisa Makupa, Mr. Kupa, mzee wa Lichenga Lima, Lichenga Lioso, mzee wa Sanse Bonsa, Pene Mene Minya. Uyo, ama niite Blaze kutoka Uba.
Malengo ya wewe ni shabiki wa Yanga. Malengo ya klabu kwa upande wako wa Yanga kwa msimu huu na malengo gani?
Malengo kwanza kuyatetea mataji yetu yote ambayo tuliyopata msimu ulioisha. Hayo ndo malengo makubwa. Ila kubwa kuliko yote ni kutinga robo finali ligi ya mabingwa na ikiwezekana kwenda nusu finali. Malengo makubwa mno, na ndio maana ukiangalia viongozi wa Yanga, ukiangalia klabu nzima, ukiangalia benchi la ufundi, ukiangalia wananchi wote wote wanawaza robo finali klabu ya mabingwa na kwenda nusu finali.
Malengo yako binafsi katika tasnia yako?
Malengo yangu binafsi kiukweli ni hapa nilipo kuzidi kupanda juu. Kwa maana kupanda juu vipi? Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tasnia nilianza long time kidogo, miaka mingi iliyopita toka enza kina Mariam Kanumba huko mpaka hapa nilipofikia, kazi zinafanyika. Lakini sasa hapa nilipofikia niende juu zaidi. Kwenda juu zaidi ni nini? Kufanya kazi bora. Nimetoka huko nilipotoka, sasa hivi niko kwenye series namba 1 Tanzania. Ukizungumzia Huba, ni series ambayo ina miaka 9 toka imeanzishwa mpaka leo. Si kitu kidogo, Tanzania haijawahi kutokea. Kwa hiyo kuitwa na mimi kushiriki sasa hivi ni mwaka wa 3, sio kitu kidogo, ambapo wamepita wasanii wakubwa wote kwenye hiyo series. Na mimi nimepita hapo, maana yake niko kwenye timu ya taifa ambao ni Huba. Kwa hiyo hapo kwenye Huba hapo, bahati nzuri wale wana mchanganyiko wa wasanii kutoka Tanzania na Kenya. Kwa hiyo kama wanakuja wa Kenya wanafanya kazi hapa na Watanzania wanaenda Kenya, basi natamani na ninaomba, na yote ni kulingana na juhudi, bidii pamoja na nidhamu na kumwomba Mungu, na mimi nipate safari nende Kenya kidogo nje ya mipaka, na mimi nikafanye kazi huko pia, nikatangaze mipango yangu mizuri huko, kicheko changu kiende mbele ya safari, kuminya kuende mbele ya safari, nitaenjoy zaidi.